Mwanadada Zuchu ameweza kumwaga chozi live, na hii ni kutokana na Gigy Money kuweza kumbe kuwa na mahusiano fulani vya chini kwa chini na Diamond Platnumz ambao wameonekanika mara nyingi kama wakiwa wana malumbano ama ugomvi, lakini kumbe hii imekuwa ni kama danganya toto, kitu ambacho nyuma ya pazia hatukijui ni kwamba Diamond Platnumz na Gigi wana mahusiano ambayo watu hawayafahamu ama sisi mashabiki tulikuwa bado hatuyajui, lakini Gigi ameweza kufichua haya yote, na Zuchu baada ya kupata taarifa hii alionekanika akimwaga chozi kwa sababu tayari ameshawekeza nguvu kubwa kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi inasemekana bwana ni mjamzito, ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo kwa mtu yoyote ama mwanamke yoyote ambaye anajitambua, kwa ukisikia ujumbe kama huu, basi lazima kwa namna moja, hata kama iwe kweli ama sio kweli, ukuchanganya kwenye akili yako na uhisi tofauti kabisa. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, tajiri wa Wasafi huyu, Simba la Masimba Dangote, huaga hana baya kwenye masuala mazima ya piskali. Diamond bwana, masuala mazima ya piskali yeye huaga hana masiara, huaga anapita nazo tu, na ndio maana hata Zuchu alipoweza kusikia tu taarifa hii moja kwa moja hakuweza kufikiria kwamba anasingiziwa Diamond, bali amekubali na kuona kwamba huenda ikawa ni kweli bwana, na chozi limemwagika. Sasa unaambiwa kwa upande wake Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe mrefu kwa kudai kwamba Diamond Platnumz ana muda mrefu sana ana date na Gigy Money, lakini wameamua tu dating yao kuiweka private, wakimisiana huaga wanatafutana na wanatafuta sehemu za kwenda kuenjoy na kula mabata huko. Sasa unaambiwa Zuchu hii imekuwa kama ikimtachi, na kwa muda mrefu sana amekuwa akimwamini Diamond tangia ameanza kudate naye, kwa sababu Diamond alikuwa amemfanyia surprise mbalimbali, lakini hata hivyo ameonyesha moyo mzuri kwake, na tayari wapo kwenye process bwana za kutolewa barua ili aweze kupitishwa awe wa halali ama mume pamoja na mke wa halali baina yao. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz Simba baada ya kusikia ujumbe huu ameonekana kama design fulani anamkataa Mange Kimambi na kuandika ujumbe mzito kwa kumdai kwamba Mange Kimambi aache kumfuatilia sana, ni muda sasa wa yeye Diamond Platnumz kuongea, kwa sababu ameshatumia sana jina lake kujipatia financial stability, apate fedha pamoja na familia zake. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz anasema asimguse kabisa Zuchu ama mahusiano hayo, kwani hajui yametumia nguvu gani ama akili gani kubwa kuyatengeneza na wanafikia wapi katika malengo yao ambayo wao binafsi wameyapanga. Hivyo basi asijaribu kuleta chokochoko na fitna ambazo hazina maana, kwa sababu yeye tayari Mange ni mtu mzima na awe anaangalia na habari zake ambazo anakuwa akiziposti kwenye mapeji yake na application zake, kwa sababu zinaweza zikasababisha maafa makubwa na kuharibu ndoa pamoja na mahusiano ya watu, kama vile ambavyo yeye Diamond Platnumz anahisi Zuchu anamfikiria vibaya. Lakini Diamond amesema kwa sasa hivi yeye ameweza kutulia sana na anampenda sana mpenzi wake Zuchu, na hana muda wala kufikiria kwamba anaweza akamwacha Zuchu, kwa sababu tayari ameshaweka hisia naye na anaona kabisa na hisia zake zinamtuma kwamba Zuchu ndiyo mama pekee wa watoto wake ambaye atakayeweza kuwahendo wakina Tiffah, Nillan pamoja na akina D Dylan kwa sasa hivi, kwa sababu Zuchu anapenda sana watoto na ni mama ambaye akitulia nyumbani ametulia. Hivyo Diamond ameona pia ni kigezo cha Zuchu kuwa kama mke wake ama kumuongeza rasmi awe kama mama mtoto wake pia, kwa sababu ana moyo wa tofauti kulinganisha na wale wengine wote ambao amekuwa akidate nao. Bwana, basi unaambiwa hayo yalikuwa ni maneno ya Simba la Masimba, Diamond Platnumz akizungumza kwenye mtandao wa kijamii au kuwaweka wazi mashabiki ambao kwa namna moja ama kwa upande mwingine wameweza kumfikiria kiutofauti Diamond Platnumz, na Diamond hapendi kabisa kumuumiza Zuchu. Lakini tumeona Mama Dangote, mama yake na Diamond, akiweza kumuongea na Zuchu na kuweza kumpoza na kumwambia aachane na masuala mazima ya kimitandao, kwani Mange Kimambi amekaa kutafuta tu hela kupitia majina ya watu ambao wenye brandi zao na wametrendi. Sasa unaambiwa mijadala na mizozo imekuwa ni mingi sana na mastaa mbalimbali wameweza kumwataki na kumwandama Mange Kimambi kwa hii tabia ambayo ameifanya kwa Diamond pamoja na Zuchu. Wamedai kwamba awe anaheshimu basi status za wasanii, kwa sababu sasa hivi watu hutumia majina yao katika masuala mazima ya kujitafutia maokoto na hata kulisha familia zao. Hivyo anavyoendelea na tabia hii ya kuweza kama kuwachafua watu kwa namna moja au kwa namna nyingine, inakuwa ni sio swala zuri ambalo ye mwenyewe pia anaelewa watu tayari wameshazaa na wana watoto. Hivyo basi anavyoweza kufanya hivi na kuwachafua, anakuwa kama anawajengea picha mbaya katika familia, lakini hata vile watoto wakija kukua na baadhi ya ndugu jamaa na watu ambao wanaheshimiana nao huwachukulia kwa namna nyingine. Bwana, ujumbe huu ulikuwa ni mzito sana na kwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia na hisi wamekutana na komenti hizi za watu mbalimbali. Lakini sasa na wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako ama ushauri wako hapo chini, na kikubwa usisahau kusubscribe ili upate maendelezo ya habari.